Ni wito wa chama cha walimu cha KNUT kwa Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC.
Solidarity forever.
Naibu wa katibu mkuu wa chama cha KNUT Hesbon Otieno alisema mtindo wa kukosa kuwalipa walimu baada ya kusimamia ama kusahihisha mitihani ya kitaifa huenda kukachangia walimu kususia kuendesha shughuli hiyo.
After we had written to them and we had made a lot of noise, they paid in July. But we are still telling KNEC, and I heard the Education Sub-County Director here saying that exams are coming. We are telling KNEC, when the exams are done and you contract teachers to man those exams, then ensure that you pay promptly. Because the government had obligated itself to take over the payment of national exams.
Otieno ambaye alikuwa akiongea katika shule ya msingi ya Bondo Township wakati wa mkutano wa kila mwaka wa tawi la Bondo la chama hicho, alisema haiwezi kuwa kila wakati lazima walimu wasukumane na baraza hilo ndiposa walipwe pesa zao.
Some of your good programs from the ministry, music festival, what we saw here, drama, sports, athletics, games. Most of the fundings the head teachers have really worked either from their pocket or from the pockets of people who are their creditors now, the people who they owe money, and they cannot pay. Some of them have gone to politicians like my brother, lawyer politician, so that they could help them get money to take their children to those activities. Is that what is supposed to happen? That should not happen. So let the Ministry of Education release free education fund in good time so that the activities are taken.
Pia aliilaumu tume ya kuajiri walimu TSC kwa kuchelewa kuwasilisha makato ya pesa za walimu kwa taasisi za kushughulikia matibabu yao na kusababisha walimu kutatizika wanapokuwa wagonjwa.
Also, we are telling the Teacher Service Commission through the government, the biggest challenge that we have with the scheme is the timely release of money to the service providers. That is why some of them are withdrawing, because there is a delay. Some of them do not have enough capital to service their hospitals as they wait for the monies to come from TSC and the Treasury. So that is a concern that should come, because these teachers, they are being denied that money on a monthly basis, isn't it? Yes, on a monthly basis. So it means that that money is somewhere, and somebody is misusing that money instead of using it by paying service providers. So that timely payment will ensure that we don't lose good service providers.
Otieno aliongeza kuwa wamewasiliana na mawakili wao kuweka mapendekezo kuwa pesa za makato ya walimu ziwe zikisimamiwa na tume ya TSC, tofauti na ilivyo sasa ambapo usimamizi umewekwa chini ya kitengo cha makato ya kustaafu kwa watumishi wa umma katika Wizara ya Fedha.
We shall never be divided. We shall never be divided. We shall never be divided. For the union makes us strong. Solidarity.
Isaac Musyoka, Undugu TV.